Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa kula. Naomba sasa nikatae usingizi. Haleluya. Zuia usingizi. Amen. Ni wakati wa Mungu kwenda kunena nasi. Ni wakati Mungu kwenda kuachilia kile ambacho amekiandaa kwa ajili ya maisha yako. Zuia kila roho ambayo itakufanya wewe usipokee. Amina. Haleluya. Nataka niseme neno hili. Yule mwanamke ambaye alikuwa na shida ya kutoka damu miaka mingi, si ndio? Kitu kilichomfanya akutane na Mungu au aguse pindo la nini? La Yesu. Ina maana kwamba hakutaka kwanza, aliondoa ile desturi kwamba wanawake wakiwa vile ni najisi, si ndio? Aliweka pembeni. Ni jambo la kwanza lingemfanya asikutane na Yesu. Hilo ni la kwanza. La pili ni ule msongamano, kuna mawazo yanakuja. Wewe angalia kule nyumbani, angalia unachelewa, angalia hivi. Yule mwanamke hakutaka kusikiliza chochote, hakutaka hali yoyote imzuie. Yeye alisema kwamba mimi nitagusa pindo la nani? La Yesu. Kwa hiyo hata wewe leo, ili umkaribie Mungu, ondoa kila kitu kitakachokuzuia. Inawezekana ni macho yako yatakuzuia. Hebu ondoa, yatakase, yaombee kwamba wewe macho usinifanye nisisikilize. Wakati mwingine ni mawazo, ombea mawazo yako. Wakati mwingine inawezekana unakuja hapa, ziko taarifa ambazo umekumbana nazo, hizo ziache. Haleluya. Shida yetu tukutane na nani? Na Mungu. Nikutane na nani? Na Mungu. Na mimi nasubiria kwamba Mungu ameniandalia nini mchana wa leo kwa ajili ya neno la kunivusha mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Uzima wa roho ni neno. Unapokosa neno unakuwa mtupu, unatembea bila nguvu. Ili uwe Mkristo mwenye nguvu, hakikisha kwamba una neno ndani yako. Amen. Kwa hiyo hebu kwa ufupi, kaa vizuri. Yakemee mawazo, yakemee macho yako. Biblia inasema kwamba kama macho yako yanakukosesha usiingie mbinguni, yang'oe. Sio kwamba tuyang'oe tubaki hatuna macho. Kuna vitu ambavyo yamkini vinaweza kusababisha wewe usiingie mbinguni au usipokee neno, vikatae. Hata jirani yako kama ana tabia ya kukunong'oneza nong'oneza, mhame, vitu ni vingi. Ondoka hapo. Ukiona wakati wa neno na kunong'oneza, anakwambia au vimessage message, mhame. Amen. Huyo ni kizuizi kwako, huyo ni shetani kwako. Amen. Na ile hali ya kutoka toka nje ikemee. Huyo ni shetani kwako. Hata kama ni mtoto analia kipindi cha neno, kemea. Sio mtoto, shida sio mtoto, shida shetani. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki.
Na leo nitakuwa na ujumbe wa tofauti kidogo. Unajua jana wakati nilikuwa napata shida sana jana, namuuliza Mungu, sasa Mungu, kesho nakwenda kuhubiri nini? Nakwenda kusema nini Mungu? Nimeshinda kwenye sherehe kwa Mungu, nimechoka na kuchoka hivi sasa. Nakwenda kuniambia nini kanisa? Sasa unajua kuna wakati unakuwa umekaa mahali unaweza kutafakari sasa huu ujumbe, sio nikahubiri ujumbe unatokana na akili yangu. Nilipomwomba Bwana karibia pana kucha, Mungu akanipa ujumbe unasema ametumwa kukuchelewesha. Mwambie mwenzako ametumwa kukuchelewesha. Rudia tena, ametumwa kukuchelewesha. Ndugu zangu, kabla sijaanza kuzungumza kuhusu ametumwa kukuchelewesha, kuna maswali yanaweza kutokea akilini hapo kwamba ametumwa, huyo aliyetumwa kuchelewesha ni nani na ametumwa na nani? Maswali yanaweza kutokea kama hayo kwamba huyo aliyenichelewesha ni nani na ametumwa na nani kwa ajili ya kunichelewesha. Nisikilize vizuri sana. Nitatumia dakika chache sana kwa sababu ya muda wetu. Tuko nje ya muda, nitatumia dakika chache, lakini ukiipa masikio yako vizuri, tutakwenda vizuri kwa muda mchache na tutamaliza vizuri. Amen, amen. Kwa hiyo ametumwa kukuchelewesha. Mwambie mwenzako ametumwa kukuchelewesha. Vizuri sana. Ndugu zangu, Mungu amekuwa ni Mungu, Mungu ni Mungu kwa makusudi, na Mungu ni Mungu anayetuma watu. Mungu ni Mungu wa makusudi na Mungu ni Mungu anayetuma watu. Kila mtu unayemwona duniani leo, au ameokoka ama hajaokoka, lakini huyo mtu yupo duniani hapa, kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake.
Awe ni kahaba, au ni mlevi, au ni mwizi, au ni jambazi, au ni mtu wa aina yoyote, lakini ndani yake kiko kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kupitia hicho anatakiwa amzalie Mungu matunda kabla hajarudi mbinguni. Haleluya! Lakini sasa Mungu anapotuma watu, mbingu inapokaa ni kama alipokuwa Yesu. Yesu alikuwa amekaa kule mbinguni, lakini akasema hivi, tumtume ulimwenguni aende akaokoe ulimwengu. Ikamlazimu Yesu kuvaa mwili awe kama mtu, akaja duniani kwa ajili ya kuleta ukombozi. Kwa hiyo ina maana kumbe Mungu ni Mungu anayetuma watu. Aliyekumtuma Yesu akaja kutukomboa. Na hata mpaka leo Mungu anazidi kutuma watu. Kuna watu wametumwa wako hapa duniani, bahati mbaya wengine hawajui kwamba wametumwa kwa kusudi gani. Pengine ni wewe umetumwa lakini hujui Bwana amekutuma kwa ajili ya kusudi gani. Leo ni maombi yangu mchana wa leo ujue nafasi aliyokuitia Bwana katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo kuna watu ambao wametumwa duniani leo, wametumwa na Bwana. Lakini bahati mbaya wengine wanajua kwamba wametumwa, lakini na wengine pia hawajui kama wametumwa. Au wengine wamejua wametumwa lakini hawajui makusudi walioitwa na Bwana duniani. Hilo jambo limekuwa likiwasumbua watu wengi sana. Kwa hiyo kila mtu ametumwa na Bwana. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayetuma watu. Sasa kama Mungu ni Mungu anayetuma watu, naona anatuma watu kwa makusudi. Ndio maana alimtuma Nabii Yeremia, alimtuma Nabii Elia, alimtuma Elisha, aliwatuma manabii, aliwatuma watumishi wengi wengi wengi, aliwatuma watu duniani. Kwa nini? Mungu alikuwa anawatuma kwa sababu ya nyakati. Unajua kila nyakati Mungu alikuwa anatuma mtumishi wake kila nyakati. Kwa mfano kipindi cha Elia, kipindi cha Elia, utamwona Elia, utamwona Elisha. Wapo watumishi wa Mungu wametumwa. Kwa hiyo kila nyakati, kila kizazi Mungu anatuma watu kwa ajili ya makusudi maalum. Na wewe uliye kama mahali hapo umetumwa kwa ajili ya kizazi hichi, una kusudi la kufikia kizazi hichi mahali katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Wewe umetumwa, mwambie mwenzako umetumwa. Mwambie mwenzako umetumwa. Sasa nataka kukwambia mimi nimetumwa hivi, mbona na matatizo haya? Hapa ndipo na changamoto ya kodi ya nyumba. Hapa ndipo nina hichi. Na kweli Bwana amenituma, umetumwa na Bwana. Mungu haangalii yale unayopitia, Bwana anaangalia kile alichoweka ndani yako. Wewe umetumwa na Bwana. Uwe una madeni hata kama una matukio mangapi, lakini Bwana anakuthamini sababu amekutuma. Hebu sema nimetumwa. Vizuri sana. Sasa kama Mungu ni Mungu wa makusudi na kama ni Mungu wa kutuma watu, unisikilize sasa, na nipige na hatua kidogo na kwenda mbele kidogo. Duniani kuna ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa kimwili. Haleluya. Ukimwona mwenzako anasinzia kidogo, unamtikisa kidogo hivi, unapiga na kidogo kidogo hivi kwa hekima. Amen. Kuna ulimwengu wa aina mbili, kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio unaoendesha ulimwengu wa kimwili. Matukio yote unayoyaona au mambo yote, vitu vyote vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa mwilini, maana yake ni matokeo au ni sosi ya ulimwengu wa roho. Maana ulimwengu wa roho ndio ulimwengu kamili, ndio ulimwengu ambao Mungu anakaa, malaika watakatifu wanakaa, jeshi la mbinguni linakaa, lakini upande huo wa ulimwengu wa roho, upande wa pili sasa kuna wanakaa ufalme wa giza. Hebu sema ufalme wa giza. Kama Mungu huwa anatuma watu, ufalme wa giza nao huwa unakuwa na mikakati ya kuchelewesha watu. Au nani, ufalme wa giza unakuwa na mikakati ya kupindisha wale waliotumwa na Bwana waende kwenye njia isiyokuwa sahihi. Unaweza kujiuliza dunia sasa hivi inakaribiwa kuna watu bilioni 6 kuelekea bilioni 7 na point. Lakini ukiangalia Tanzania inakaribiwa kuna watu kama milioni 60. Lakini ukiangalia watu walioko baa sasa hivi, ukiangalia watu wanaofanya starehe duniani sasa hivi ni wengi kuliko watu walioko makanisani. Ni kitu gani kinachotokea hapo? Maana yake ni kwamba wale watu usifikiri kwamba hawana kusudi la Mungu ndani yao, wana makusudi ya Mungu ndani yao, ila wamechengeshwa. Yaani shetani kawapindisha kwamba mtu atakuwa amwimbie Bwana leo nani anaimba nyimbo za kidunia. Kwa nini? Maanake wale wamepindishwa, yaani wamepindishwa. Unajua mtu anapotoka mbinguni anajulikana. Nikupe mfano, kwa mfano Yesu alipotokea tu yakaanza kutokea mambo mengi mengi, vurugu nyingi zikatokea. Kwa nini? Kinachotoka mbinguni huwa kinaonekana kwamba hiki kitakuja kuwa ni hatari. Huyu Atakuja kusumbua watu sana baadaye. Huyu atasumbua ulimwengu, huyu atasumbua taifa. Wanapoona kwenye ulimwengu wa roho sasa, wanaanza kupambana kwenye ulimwengu wa roho, ama kumpindisha yule mtu au kumchelewesha. Amen, amen. Mtu anacheleweshwa. Unacheleweshwaje? Maana ni kwamba kama mbingu inatuma wakwao na kuzimu nayo inaweza ikatuma mjumbe wao au ikatuma messenger mjumbe wao ambao na yeye atakuwa anafanya kazi ya kuchengesha wale waliotumwa na Bwana. Mimi nasema mchana wa leo, kila aliyetumwa na Bwana lazima aende aliyoitwa na Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima aende kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mbingu inatuma watu na kuzimu nayo huwa inatuma mjumbe wao ambao kazi yao ni kuchelewesha. Ndio maana unakuta kuna watu ambao sasa hivi wapo lakini wamecheleweshwa mahali. Nitaonyesha baadhi ya watu wachache ambao walikuwa wamecheleweshwa kwenye Biblia, ambao walikuwa na makusudi ya Mungu lakini waliyatimiza lakini kwa kuchelewa, yaani walicheleweshwa. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sasa hebu tuangalie kwanza, kweli Mungu anatuma watu ama Mungu hatumi watu? Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 na ule mstari, tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 kuanzia mstari ule wa 18. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume kuanzia ile sura ya 9 pale. Nianzie kuanzia ule mstari wa kwanza.
Sura ya 9.
Kuanzia mstari wa kwanza ndio. Nasoma katika jina la Yesu. Nasoma mpaka ule mstari wa 16. Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 16. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini Sauli akazidi kutisha sana, akazidi kutisha na kuanza kuwaua nani wanafunzi wa Bwana, akamwendea nani kuhani mkuu. Akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti kumwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri naye pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia nani sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofunguka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Mstari wa 10. Basi palikuwa hapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, amesikia habari za mtu. Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote waitwao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Unaona, huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Sauli. Lakini kabla ya hapo huyu alikuwa ni mtu muuaji. Tena mbaya kabisa, alikuwa anaitesa kanisa la Bwana. Anafanya matendo mabaya lakini kwa watu wa Mungu. Biblia inasema ilipofika Mungu akaamua sasa kumwokoa kwa neema yake, akaamua kumtumia mtu mmoja anaitwa nani? Anania, aende mpaka nyumbani kwake. Unaanza kuona jambo hapa kwamba huyu Paulo, huyu ambaye tunamsoma Paulo kama Paulo alikuwa ni Sauli, lakini alikuwa ni mtu muuaji. Ina maana kumbe huyu aliitwa na Mungu tangu anatoka Mbinguni, mbingu ilishamchagua kwamba huyu atakuja kwa wafalme, ni chombo kiteule cha Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Alishatengwa tangu mbinguni, lakini alipokuja duniani hapa, shetani kuzimu ikampindisha pindisha, akaanza kufanya masuala ya uuaji. Yaani ile mission ya mbinguni ameiacha, ameingia kwenye mambo ya kuua. Kuna watu wametoka duniani wana makusudi mazuri, lakini shetani amewapindisha, wameenda sehemu isiyo na sio kwa wenyewe. Mchana wa leo ninaamuru neema ya Bwana wafuate kule wakaokolewe katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Tunajifunza nini hapo? Tunajifunza kitu. Kumbe mtu anapotoka mbinguni anakuwa anakusudi amepewa na Bwana. Mtu huyu anakuwa ana mpango ambao Bwana anao juu yake, lakini anapokuja hapa duniani tayari kwenye ulimwengu wa roho, mashetani au kuzimu inamwandaa mjumbe wa kumpindisha. Yaani maanake anapindishwa, shetani akampindisha sasa kwamba aende kwenye njia nini ya mauaji. Ina maana kumbe akacheleweshwa. Yamkini huo muda wote tangu alipotoka mbinguni aingie moja kwa moja kwenye kazi ya Bwana, maanake angekuwa amefanya mengi. Yamkini tungekuwa tuna vitabu vingi vya Mtume Paulo zaidi ya hivi vilivyoandikwa hapa. Lakini shetani akamchelewesha. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nakataa kucheleweshwa katika jina la Yesu.
Nakataa kucheleweshwa katika jina.
Nakataa kucheleweshwa kwa jina la Yesu.
Nakataa kucheleweshwa kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo mtu anaweza sasa, unisikilize vizuri, tunaanza kuona kumbe mtu anapotoka mbinguni huwa anakuja na makusudi. Huyu Mtume Paulo huyu utamwona anaongea kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza na sura ya 15. Hebu tuangalie pale kwa haraka haraka. Wagalatia 1 na mstari wa 15. Wagalatia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 15. Nasoma katika jina la Yesu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Unaona, anasema lakini Mungu alinifanyaje? Alinitenga. Maanake huyu Paulo, maanake ni kwamba tangu akiwa mbinguni maanake alishatengwa. Anapokuja hapa duniani baba yake na mama yake wanakuwa ni sababu tu ya mwili wake, lakini yeye kama yeye alishatengwa tangu akiwa mbinguni. Maanake mbingu ilishamtenga kwamba huyu jamani, huyu ni chombo cha Bwana. Anakuja duniani sasa, anaanza kucheleweshwa, anaanza kufanya makusudi ambayo siyo aliyoitiwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza nani kuona kwa nini kuzimu inafanya hivyo. Shetani anachopambana, anapambana kwa sababu anapambana kwamba watu wa Mungu maanake ni kwamba wasitimize makusudi ambayo Bwana amewaitia. Wanapambana, shetani anapambana kwa sababu anajua kwamba huyu mtu shetani atapata hasara kwenye ufalme wake. Kama kuna kitu ambacho shetani nani anaogopa ni yeye kupata hasara kwenye ufalme wake. Ndio maana kwamba watu wanapokuja, anaona huyu anayekuja ni moto huyu. Huyu ni hatari huyu. Atanisumbua sana mimi na ufalme wangu. Kwa hiyo anaanza mikakati haraka haraka ya kumkamata, kumpindisha. Wewe jiulize, unafikiria wale watu wanaimba nyimbo za dunia wale, unawajua? Mimi sitaki kuwataja. Mpaka wana majina makubwa, nyimbo za kidunia. Usifikirie ni hivi hivi. Wale wana vitu vya kimungu vizuri. Lakini adui aliona mapema kwamba hawa dawa hapa ni kuwapindisha. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya shetani ni kupindisha au kuchelewesha. Maanake ni kwamba mtu anapindishwa ama anacheleweshwa. Kataa kucheleweshwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kataa kucheleweshwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa hebu tuangalie baadhi ya watu wachache wachache ambao walicheleweshwa. Kitabu kile cha Marko ile sura ya kwanza, kitabu cha Marko ile sura ya 5 na ule mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 20, tutasoma kwa haraka haraka. Kitabu kile cha Marko ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 20 pale. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Gerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga hata tena hata kwa mnyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na mnyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na mlimani akipiga kelele na kujitakata kwa mawe.
Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kubwa akasema, nina nini nawe Yesu, nani mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia ewe pepo mchafu mtoke huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Nao hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha pepo wote, wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia. Akapa nani ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatetemkia kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Mstari wa 14, wachungaji wao wakakimbia waeneza nani habari mjini, nani wakamwona yule mwenye wachungaji wao wakakimbia wakaeneza nani habari mjini na mashambani wao, wakatoka waliona lililotokea, wakamwambia Yesu. Naye ndiye nani wakamwona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo zake ana akili zake, naye ndiye alikuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa nani wamemuona walieleza ni mambo gani nani aliyopata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mpakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, wahubiri mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Mpige Bwana Yesu makofi makubwa. Unamwona huyu Mgerasi, huyu kijana Mgerasi alikuwa anakaa kaburini. Biblia inasema alikuwa anajikatakata kwa nini jamani? Kwa mawe. Lakini siku moja alipokutana na Yesu, Yesu akapita kwenye ile njia. Baada ya kuwa na kijana amefunguliwa mapepo, Biblia inasema akaenda kuhubiri katika Dekapoli. Neno Dekapoli maana yake miji 10. Akahubiri katika miji 10 ya Dekapoli. Maana yake injili ya Yesu ikasonga ikasonga mbele. Lakini kabla ya hapo alikuwa anakaa jamani, alikuwa anakaa makaburini. Maana yake huyu alikuwa amecheleweshwa. Amen. Amefanyaje? Amecheleweshwa. Maanake fikiria muda wote huo amekaa ana pepo. Kama Yesu asingepita pale, hatujajua kwamba angekaa miaka mingapi. Ama angekaa miaka 5, ama angekaa miaka 7, miaka 20, hatujui. Lakini maandiko yanasema hivi, Yesu alipita pale, kijana akafunguliwa na akawa mzima. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupa picha kumbe mtu anaweza akacheleweshwa. Haleluya. Tuangalie kwa haraka haraka tena mtu wa tatu wa mwisho ambaye naye alikuwa amecheleweshwa. Mtu wa tatu ambaye naye alikuwa amecheleweshwa. Mariamu Magdalena. Kitabu kile cha Luka ile sura ya 8 na mstari wa 2. Angalia habari ya Magdalena. Luka sura 8 na mstari wa 2. Luka sura 8 na ule mstari wa 2. Na ule mstari wa 2. Luka 8 mstari wa 2. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba. Hebu sema pepo saba. Unamwona huyu nani Mariamu naye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amecheleweshwa. Lakini ndio mwanamke kwanza, ndio mwinjilisti wa kwanza kwenda kutangaza habari za kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini kabla ya hapo alikuwa ana pepo ngapi jamani? Pepo saba. Amen, amen. Kwa nini watu hawa wote, unaona hawa watu wanakuja kufanya mambo makubwa huko mwishoni, lakini kule mwanzoni wanakuwa ni watu yani walifungwa fungwa sana. Kwa nini? Ni kwa sababu adui anakuwa anawawahi mapema, kwa sababu anajua kwamba hawa wakiachiliwa mapema ni hatari kwenye ufalme wake. Lakini ashukuriwe Bwana kwamba mapenzi ya Bwana yazuilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo huyu alitoka na pepo ngapi jamani? Pepo saba. Lakini ndio mwinjilisti wa kwanza aliyeenda kutangaza habari za Yesu Kristo. Inatupa picha kumbe aliyecheleweshwa huwa akitoka pale anatoka kwa spidi ya ajabu.
Ndiyo.
Huyu alipotoka pale anatoka kwa spidi ya ajabu, anatangaza habari za Yesu Kristo amefufuka na watu wote wakaamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize kwa makini sana. Kwa nini ninaongea haya? Ninaongea haya kwa sababu kuna watu ambao wamecheleweshwa, kwamba adui anamchelewesha mtu Ameona ndani yako kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sasa yeye anapambana kukuchelewesha. Kuna mwanamke unakuwa umecheleweshwa, mwanaume umecheleweshwa. Wanachelewesha nini? Wanachelewesha kwamba ile kusudi la Mungu lisifanyike kwa wakati. Si kwamba litafanyika, lakini lisifanyike kwa nini? Kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu unachokiona duniani, unajua kwenye ufalme wa Mungu kila kitu kiko kwenye ratiba. Kwenye ratiba. Kwa mfano, kuna andiko moja ambalo nani wahubiri wengi wanapenda kulitumia katika kitabu cha Mhubiri sura 9 na mstari wa 11. Imeandikwa hivi: sio wenye mbio washindao katika mchezo, wala sio wenye hekima wapatao mali, lakini wakati na bahati huwapata watu wote. Kwa wale ndugu zangu wanaojua Kiingereza, Biblia ya Kiingereza inasema wakati na chance. Yaani kwamba wakati na nini? Wakati na nini jamani? Wakati na nafasi. Kwamba kwa Mungu maana hakuna bahati.
Mm.
Kwa Mungu kila kitu kiko ndani ya ratiba.
Ndio.
Tunaosema kwamba ni bahati ni sisi. Sulemani yeye alifunuliwa kusema kwamba ni bahati. Lakini Biblia nyingine inaeleza kwamba nini jamani? Wakati na nafasi. Kwamba kama tunaposema jamani tunakwenda Kidela, haya ni majira ambayo mbingu imepanga. Sio kwamba eti watu wameibuka tu ghafla kwenda Kidela. Ni kwamba ni ratiba ambayo iko kwenye ufalme wa Bwana. Kwamba sasa hivi ni saa ya kwenda Kidela. Kwa nini naenda kwenda mwezi wa kwanza? Kwa nini naenda kwenda mwezi wa pili? Kwa nini naenda kwenda mwezi wa tatu? Nataka nikwambie kila jambo limepangwa kwenye ratiba. Haleluya. Kuna mtu anasema kwamba jamani ni kama bahati tu. Hakuna bahati kwa Mungu.
Kweli.
Kama ni bahati kwa Mungu, nataka kunihalalishia kwamba Yesu alikuja hapa duniani, alikuja kwa bahati. Kwa bahati. Ndio maana yake. Kwa Yesu, kwa Mungu hakuna bahati. Kila jambo liko ndani ya ratiba. Ninaomba Mungu afungue macho ndani yako uone na uone ratiba mbinguni katika jina la Yesu. Kusudi lako kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Nikwambie jambo, kuna mambo kwenye maisha ukiyafanya ndani ya wakati yanakuwa mepesi zaidi.
Mm.
Na kuna mambo ukiyafanya nje ndani ya wakati yanakuwa ni magumu sana. Kwa mfano, nitoe mfano mdogo. Kuna wakati ambao unafika, mimi leo nakusikia nani, kuna nani mtu mmoja yule alikuwa ni binti mmoja. Sasa hivi ana miaka kama miaka 40 kama na 4 kuelekea 45. Amen. Na kuonyesha jambo fulani. Hiyo binti alikuwa kila akifuatwa na kaka fulani anataka kuolewa. Anasema mimi sitaki. Mimi sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki. Sasa imekuja kufika kipindi ambacho hakuna hata kaka anayemwambia nakupenda. Yaani hakuna kumsemesha, hayupo. Amen, amen. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba kila jambo kuna kipindi ambacho kwa mfano kama mimi hapa nausikia mchungaji, ndio kabisa kuoa. Hii ni nafasi yangu na najua ni majira yangu. Kuna kipindi kitafika sitasikia kauli ya askofu wala kauli ya mchungaji, hata mama yako mzazi mwenyewe akwambii. Unashangaa tu siku nakwenda tu. Nakwenda, hakuna anayekwambia. Kwa nini? Kwa sababu sio majira. Majira huwa yana apply tu kwenye ulimwengu wa kimwili. Unashangaa mtu anasema, jamani mwanangu, jamani, jamani, na kwa kweli muda wako wa kuolewa, ni muda wako wa kuolewa, kisha una ujue. Amen. Ni wakati wako. Hata kama mchumba hajatokea, kuanza kupiga goti kuomba. Amen. Kuna kitu ulimwengu wa roho kinacholekea kwa wakati huo. Amen, amen. Ndivyo kwenye ulimwengu wa roho majira yanapofanyaje, yanapokwenda. Nikacheka juzi juzi hapa, kuna binti mmoja mahali akachekesha sana. Akasema mimi nataka mchumba atakayenioa au na vitu vitatu. Jambo la kwanza, au na funguo tatu. Funguo ya kwanza, funguo ya nyumba. Funguo ya pili, funguo ya gari. Alafu ya tatu akasema hati ya kiwanja. Tukamwambia utasubiri sana, utachelewa sana.
Kwa kweli.
Utachelewa sana. Yaani wewe unataka mtu mwenye funguo ya gari.
Mm.
Ehe. Funguo ya nini tena?
Nyumba.
Ya nyumba. Alafu kingine hati ya kiwanja. Utasubiri sana. Kwa nini? Yeye hajajua kwenye ulimwengu wa roho kuna majira. Kuna majira kabisa yanayo. Biblia inasema hivi Wagalatia 4:4, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae, Mungu alimtuma mwanae ulimwenguni ili Mungu upate kuokolewa. Hata ulipotimia utimilifu, ulipotimia.
Maanake majira yalipotimia Yesu akaja, hakuja kwa bahati mbaya.
Ndio. Mm.
Pigia Bwana Yesu makofi makubwa. Pokea kujua majira katika jina la Yesu. Amen, amen. Unapoona hata kama kuna kipindi ambacho unasikia kama wazo nifanye hii biashara, unasikia mbona unalipuka nifanye biashara, ni majira yako, fanya haraka. Ukichelewa baadaye utashangaa. Ndio maana utatafuta wale mabinti ambao hawajaolewa sasa hivi, atakwambia mchungaji, mimi sijapata kufanana na mimi, lakini jibu ni kwamba alikuwa anawapata, alikuwa anawakataa, ila sasa anatafuta hata yeyote, hata yote hapatikani, maana yuko hivyo alivyo.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo jamani, ni wakati sasa. Hebu nipige hatua kidogo, tuangalie mambo machache kwa dakika kama 10 tu hivi. Tuangalie mambo machache kuhusu habari ya kucheleweshwa au ametumwa kuchelewesha. Amen, amen. Sababu ya kwanza inayofanya watu wanacheleweshwa ni vifungo. Hebu sema vifungo. Kwa kawaida ndugu zangu, shetani, agenda ya kuzimu ama agenda ya shetani ni kufunga watu, ni kuwatia watu kwenye magereza fulani fulani, ili wale watu wasiweze kutimiza ile makusudi ambayo Bwana amewaitia.
Ndio.
Ndio maana unakuta mtu mwingine anasongwa songwa na changamoto nyingi. Unajua kumwona kwa mfano mtoto anazaliwa, anapata misukosuko, mara kafiwa na baba, mara kafiwa na mama, mara ana mtu wa kumsomesha, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Huyo mtu anakuwa anasongwa songwa na misukosuko mingi, ama mwingine unakuta anapindishwa, analogwa tangu akiwa tumboni, anapindishwa. Maana yake nini? Ni kwa sababu nini? Wanaona kwamba huyu mtu baadaye atakuja kuwa ni mtoto hatari sana. Kwa hiyo wanaanza kufanyaje?
Mm.
Kumpindisha. Kwa hiyo mtu anakuwa amefungwa. Hebu sema vifungo.
Amen.
Sababu ya kwanza ya mtu kucheleweshwa ni vifungo. Ndugu zangu, Afrika, nasema Afrika, Afrika watu wanaongoza kwa kuloga, tena kwa vitu vidogo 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 vidogo.
Mm.
Yaani ukiona umependeza tu na unalogwa. Afrika uchawi umechukua kasi sana, watu wanalogwa. Kwa nini? Shetani na wachawi wanakuwa wanawafunga watu kwa sababu wanaangalia makusudi, wanaona kabisa yule miaka 7 miaka 8 yule sio mtu wa kawaida. Wanaona kabisa huyu kaka na huyu dada wakioana baada ya miaka 6 mbele watakuwa sio watu wa kawaida, watakuwa Thailand, watakuwa Uingereza, watakuwa wapi. Vita inaanza kuanzia sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya mtu kucheleweshwa kwenda kule na Mungu ambapo Mungu anataka aende, aidha ni kwenye kumtumikia Mungu, ni kwenye uimbaji, ni kwenye uchungaji, ni kwenye utume, kwenye chochote. Sababu inayosababisha ni vifungo. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya kwanza ni jamani, ni vifungo.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Lakini sababu ya pili inayochelewesha, hii ni sababu ambayo Wakristo wengi inawachelewesha sana.
Mm.
Sababu ya pili ni ukosefu wa maarifa au ukosefu wa knowledge au ukosefu wa maarifa ya neno la Mungu. Wakristo wengi sio wepesi kusoma Biblia.
Mm.
Wakristo wengi Biblia hawasomi. Unapoona watu wanatangatanga sehemu mbalimbali na wapi na wapi na wapi, ni kwa sababu ya watu kutokuwa na maarifa. Biblia inasema kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu ya pili, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu ya pili inafanya watu wengi wanachelewa ni kwa sababu ya watu kutokuwa na maarifa ya kutosha ya neno la Mungu ndani yao. Ni maombi yangu mchana wa leo, Mungu aweke kiu ndani yako kumtafuta Bwana katika neno lake katika jina la Yesu.
Amen.
Maarifa yanapokuwa mengi ndani yako, unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kupambania kwenda kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Amen, amen. Ndio maana unakuta kwamba shetani anakuwa anaumbisha watu sana kwa sababu ya nini? Ya watu kutokuwa na nini? Kutokuwa na maarifa. Nakwenda haraka kidogo. Naomba nipe dakika 5 10 tu na nitosha. Amen, amen. Lakini sababu nyingine, naona haraka haraka kidogo. Sababu nyingine inayofanya watu wanachelewa. Sababu nyingine ya tatu ni tabia ya mtu mwenyewe. Hebu sema tabia.
Tabia. Mm.
Sema tabia.
Tabia.
Ndugu zangu, kuna vitu ambavyo vinachelewesha watu kwenye masuala ya kumtumikia Mungu au hata kwenye maisha ya kawaida.
Mm.
Tabia ulionayo wewe inaweza ikakuchelewesha wewe kutokufika kule ambako Mungu anataka ufike.
Ndio.
Niwewe kusema siku moja hapo kwamba kuishi kwamba mwanadamu ana vitu vitatu.
Kuna kipawa, hebu sema kipawa.
Kipawa.
Cha pili sema kibali.
Kibali.
Na cha tatu sema tabia.
Tabia.
Sasa unisikize kwa makini. Kipawa kinakaa ndani yako. Kwa mfano Mithali 17 mstari wa 8. Mithali 17 mstari wa 8 imeandikwa kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliyenacho, kila kigeukapo mtu hufanikiwa.
Ndio.
Maanake kipawa kinakuwa ndani yako, kinaanza kudhihirika ndani yako tayari. Sasa wewe sasa, Mithali 17 mstari wa 8 tayari sasa kinachozaliwa hapo ni kwamba kinatokea kibali, watu wanaanza kukubali. Kwa mfano ukiimba vizuri sana, ukaimba vizuri sana, tukabarikiwa mioyo yetu, kinachofuata hapo ni kwamba unapata kibali. Unapata kibali, si ndio? Cha tatu unachofuata ni tabia. Hebu sema tabia au karakta.
Tabia.
Kwamba tabia unaweza kusikia mwambie hivi kwamba huyu mtu jamani huwa anaimba vizuri, lakini kwenye kutokana sio mchezo. Ana matusi hujawahi kuona. Mimi nimetembea kule Arusha, nimekutana na wahubiri wazuri, wanahubiri, unakuta mtu anahubiri lakini jioni anavuta sigara, yuko anabadilisha kabisa, anatafuna eti harufu isitoke. Ana kipawa kizuri, ana kibali kwa watu, lakini tabia alionayo inamchelewesha. Tabia inamchelewesha.
Sawa.
Unaweza ukaona leo mchungaji hapa anasema jamani, ile jambo sitaki lijirudie tena. Sitaki lijirudie tena. Amen. Lakini ukashangaa mwingine bado anaendelea kulirudia rudia, kulirudia rudia. Lakini yule mtu akisimama ni mzuri kwenye na mambo ya Mungu. Watu wanampenda maana ana kibali. Lakini tabia yake sasa ndio inayomchelewesha.
Ndio.
Tabia inamchelewesha. Uje kusikia mtu anamwambia hivi, kama wewe kusikia hichi kitu, mtu anamwambia jamani, mimi nilimchukua mlokole, nimeona mlokole mmoja anakaa kanisani. Sasa nikasema mlokole sababu anakaa kanisani, jamani, nimchukue jamani, mdada jamani, nikae naye. Amen. Lakini baadaye unasikia anakuambia jamani, unakaa naye lakini yani anaamka saa 4. Anaamka saa ngapi? Yaani manake bosi wake mwenyewe aliyempokea aamke hata saa 4. Yeye anaamka saa 4. Ana kipawa kizuri kanisani, ana kibali kizuri, watu wanamwadimia, wanamkubali. Lakini sasa tabia yake sasa ndio hapo ndipo aliponasa.
Tatizo.
Hapo ndipo aliponasa. Unamsikia mtu anakuambia kabisa bwana huyu akiomba, akiingia kwenye maombi leo kutoka ni kesho. Lakini bwana unashangaa tu, yani ukiingia kwenye message, kwenye simu zake. Mara bebi umelala, mara sijui nini. Mara sijui nini, yani vitu vya ajabu ajabu. Mimi nakwambia ungepata nyuma kuzikagua simu za watu hapo ungeshangaa. Ungeshangaa. Lakini waombaji ni waombaji wazuri sana. Kitu gani kinachotokea hapo? Ni kipawa. Kipawa huwa kinafungua mlango wa nini? Wa kibali. Anaweza akatokea mtu hapo akasema jamani, mimi niko jamani, niko Botswana. Nimevutiwa na mtu fulani, nataka aje Botswana. Hicho ni kipawa ndio kimefungulia mlango wa kibali, niko Botswana. Lakini yule kule Botswana kwenda kuishi naye sio kipawa tena, sio kibali, maana tayari kibali unacho na uko naye. Tabia sasa.
Tatizo.
Hapo ndipo mambo yanapotokea. Tabia inaanza kutokea pale. Mwingine anaanza kuongea mambo ambayo mwingine mchonganishi, chonganisha huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, chonganisha huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa nini? Ni tabia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninakuomba unisaidie kila tabia isiyofaa iondoke ndani yangu katika jina la Yesu.
Baba Mungu wa mbinguni, ninakuomba unisaidie kila tabia isiyofaa iondoke ndani yangu katika jina la Yesu.
Nimalizie kwa andiko hili, Isaya 43 mstari wa 4. Imeandikwa hivi: kwa kuwa umekuwa mwenye kuheshimiwa machoni pangu, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Narudia tena, Isaya 43 mstari wa 4. Kwa kuwa umekuwa mwenye kuheshimiwa machoni pangu, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo. Nani anasema huyo? Ni Mungu. Nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Nikwambie jambo moja zito, nimalizie.
Watu wengi sana ambao hawajakomaa. Unajua wale watu ambao unaweza kupata kibali kwa mtu ambaye hajakomaa kiroho sana. Unaelewa eh? Yaani yeye anajua kama mtu wa Mungu yani ni mtakatifu. Yaani yeye hajuagi makorokoro yale, huwa hajui. Kwa akija kuyaona yani anamuumiza, alafu kama ni msomi anakuwa miwani yake kwanza hivi anaiweka picha na watu. Kitu gani hichi? Ni nini hichi? Si mtu wa Mungu huyu. Ukishaona vile, ile sifa mbaya. Amen, amen. Wale watu ambao watu wengi sana ambao Mungu anawatumia kwenye maisha yetu, wengi sana sio watu wacha Mungu sana, sio wa kivile yani. Ni kwamba tu anaamini Mungu yupo. Ukimwambia sasa anaweza toba anakubali. Ukimwambia ni kuombea maisha, anapiga magoti na muombea, lakini bado yeye kuna vitu ambavyo hategemei. Kwa hiyo akiviona kwako, yani vinamuua moja kwa moja na unapoteza kibali moja kwa moja. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Inamisha kichwa chako, sema maneno haya, sema: Baba Mungu wa mbinguni, ninakuomba unisaidie kwenye maisha yangu kuanzia leo, nisiwe na tabia mbaya katikati ya watu, katika jina la Yesu, amen.
Baba Mungu wa mbinguni, ninakuomba unisaidie kwenye maisha yangu kuanzia leo, nisiwe na tabia mbaya katikati ya watu, katika jina la Yesu. Amen.